Ambayo limenifurahisha zaidi, karibia katika taasisi zote maji yamefika, katika shule, katika zahanati. Hongereni sana RUWASA, Mungu awabariki sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais lengo lake ni kuhakikisha maji unayapata nje ya nyumba yako. Kwa hiyo na azma yake mmeanza kuiona hapo. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kwa haya anayoyafanya Mheshimiwa Rais, nani jamani kama mama? Sisi watu wa Utumle hatuna chochote cha kumpa zaidi ya kumwombea nini? Dua. Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu Mheshimiwa Rais wetu, amuondolee na maradhi, ili atujenge na barabara hiyo aliyotuahidi. Akishatumalizia barabara, maana yake ni nini hapo? Tunateleza kwenda Mbeya. Mkitaka kuja mjini mnakuja mnakunywa soda mjini Tabora, mnakuja hapa mnalala. Umeme kama kawaida mnauona. Tua ndoo kichwani mama ni ajenda ya Chama cha Mapinduzi, lakini ipo katika ilani na tumekubaliana mpaka 2025 tuwe tumefikisha maji kwa zaidi ya 85% vijijini.
Katika wilaya hii ya Sikonge tokea mwaka 2019 mpaka sasa tunayo miradi 26 ambayo inahusisha ukarabati, inahusisha upanuzi, lakini inahusisha ujenzi mpya. Kati ya hiyo miradi 19 imetekelezwa kwa kutumia wataalamu wa ndani na miradi 7 inatekelezwa na wakandarasi. Miradi 26, miradi 8 imekamilika kujengwa na inatoa huduma kwa wananchi. Utekelezaji wa miradi mingine ambayo haijakamilika ipo katika hatua mbalimbali.
Kipekee tunatoa pongezi kubwa kwanza kwa mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan, Rais wa serikali ya awamu ya sita, kwa kuleta fedha nyingi katika wilaya yetu kwa ajili ya miradi mbalimbali ikiwemo miradi ya maji. Na jana tu tumeshuhudia kwenye vyombo vya habari ikitiwa saini mikataba ya ujenzi wa miradi ya maji kwenye miji 28 na Sikonge ikiwemo. Tunamshukuru na tunampongeza sana. Lakini kipekee hatuwezi kuacha kumshukuru mbunge wetu, mbunge wa jimbo la Sikonge. Miradi mikubwa kama hii inapofika, na yeye nguvu yake imo. Tunampongeza, tunamshukuru pia mbunge wetu wa jimbo la Sikonge.
Kwa serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi kwa miradi mkubwa huu wa maji ambaye lengo lake ni kusogeza huduma kwa wananchi. Naomba sana wananchi wenzangu, tukashikamane, tukawe pamoja, tukawe wamoja, ili sasa mradi wetu huu uendelevu na wananchi wote waendelee kunufaika.
Makisio ya awali, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni milioni 130,586,955 na senti 13. Gharama halisi za utekelezaji ni milioni 144,900,168 na senti 55. Namba 7 ni hali ya utekelezaji wa mradi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa mradi umekamilika na unatoa huduma kwa wananchi. Kazi zilizotekelezwa ni ujenzi wa milingoti 5 yenye urefu wa mita 6 na uwekaji wa matenki ya plastiki, jumla ya matenki ya plastiki 5, moja lenye ujazo wa lita 2000 na mengine 4 yenye ujazo wa lita 3000. Ujenzi wa choo na ofisi ya wasimamizi wa mradi CBUS ofisi, ujenzi wa chemba 21, ujenzi wa vituo 5 vya kuchotea maji, ujenzi wa nyumba ya mitambo kwa maana ya pump house pamoja na uzio wake, uchimbaji wa mitaro na kulaza mabomba kwa takriban kilomita 3.3. Kazi zote zimekamilika.
Nitoe rai kwa wananchi wa kata nzima ya Ngoywa kwamba wamepata bahati hii ya kuletewa huduma ya maji katika kata hii, hasa katika kijiji cha Msuva na kijiji hiki cha Utimle.
Miradi hii inagharimu pesa nyingi, lakini miradi hii inahitaji kutunzwa na kulindwa. Awezaye kufanya hivi, moja ni uongozi wa kata, lakini pia na wananchi mmoja mmoja kwenye maeneo ambayo miradi hii.
Kabla ya mradi huu wa maji tulikuwa tunapata shida ya maji, hasa kipindi cha kiangazi maji yanakuwa ya shida. Kwa hiyo tulikuwa tunaondoka muda mwingine hata usiku usiku, yani mpaka unaenda kuchota maji huko porini, kuna wanyama mbugani huko, yani ilikuwa ni shida. Maji muda wa kuyafata huko sio mbali sana, ni kama kilomita 4 tulikuwa tunafuata maji huko. Hata hivyo ni maji ya kwenye visima vile vifupi ambayo sio safi sana na salama, kwa sababu wanyama wanakunywa umo umo, mifugo wanakunywa umo umo. Lakini kwa sasa tunashukuru, baada ya kupata huu mradi tumeweza kupata maji safi na salama, na watoto wetu nafikiri magonjwa atakuwa tutapunguza idadi ya magonjwa yale ambayo ya mlipuko.
Yaani kwa haya maji tunashukuru kwanza tumepata maji, maji yapo karibu, lakini pia tunaahidi kutunza, tutashirikiana kwa pamoja kuangalia huu mradi wa maji kusudi tuendelee kupata maji na siku zingine zijazo.